Adhuhuri njema mtazamaji, karibu katika sehemu hii ya jarida ambapo unafahamu katika sehemu hii huwa tunaingia katika mjadala, mdahalo, kuzungumzia masuala mbalimbali. Sasa hivi tunazungumzia masuala mazima yanayofungamana na afya na teknolojia. Kama ulikuwa katika sehemu ya kwanza yanayojiri, umeweza kufahamu kwamba tulikuwa tunazungumzia teknolojia ya kuweza kusambaza dawa, damu, vaccine ama mambo mengineyo ambayo yanatumia teknolojia, hususan tukizungumzia zile ndege ambazo hazina rubani zikiweza kuruka takriban kilomita 100 ikiwa angani. Je, ni sawa na kilomita 100 ikiwa ardhini ama kuna utofauti? Ni jambo ambalo ningependa kujua kutoka kwa wageni wetu hapa studioni. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Vile vile unaweza kunifuata katika mtandao wa Twitter @SuleimanYeri. Haina underscore ama haina chochote. Shikanisha tu Suleiman Yeri. Siko peke yangu studioni, niko na mkurugenzi wa kampuni ya Zipline Kenya, Winfred Njeri, na vile vile pia ninaye Daktari Victor Ngani kutoka hospitali ya Ruai Hospital hapa jijini Nairobi. Swala zima ambalo awali katika muda uliopita ulizungumzia hizi ndege. Kwanza hizi ndege zenu ni zile hazina rubani ama ni zipline? Ukizungumzia zipline ni zile watu wanaenda kubembea ama kuna utofauti? Na utofauti wake ni upi?
Kuna utofauti. Kwanza utofauti tu ni jina. Hatukujua Zipline siku moja itakuwa ile ya kubembea vile unasema. Lakini yetu ni sure ni ya kutumia ile ambazo hazitumii rubani, kwa jina lingine tunaita drone. Actually zetu hazitumii rubani. Unajua kuna zile drones ndogo ambazo ziko na rubani, ule anaangalia kule inaenda, anairudisha, anaicontrol, lakini zetu zinajipeperusha, acha niseme hivyo.
Anaiangalia naam.
Ni autonomous.
Kama ndege yenyewe yani, kama ndege wa kawaida.
Zinatumia kama ndege yenyewe, yeah, zinatumia teknolojia ya GPS coordinates, inajua ni mahali gani inaenda, inajua mahali itafika, pahali itaachilia itatoa ile package kutoka tumboni la drone na itajirudisha nyumbani.
Kama hospitali ya Ruai Hospital hapa jijini Nairobi, teknolojia kama hii kukosekana ama kama kampuni yenu kukosa teknolojia kama hii ni changamoto ya aina gani, hususan kunapotokea dharura yoyote kama katika hospitali yako? Tuseme kwamba mgonjwa labda mtoto anahitaji kupewa ile chanjo ya dharura haijapatikana, maanake saizi najua kuna chanjo ya rotavirus ya vitu vinginevyo, lakini labda hospitali yenu ya Ruai na ile ambayo iko labda Kangemi moja haina, na kukosa kama teknolojia kama hii, hili pengo linazibwa vipi?
Suleiman, tusiende mbali, na najua nimezungumzia hii tayari katika mjadala huu leo, na jana tu tulikuwa na mama katika hospitali yetu ya Ruai Family, the main one. Hivi sasa tuko na branches kama 9, na alikuwa anafuja damu kwa haraka sana, na ni ile condition ambayo kufuja damu ni life threatening. Ni kitu ambacho ukipata damu hivi sasa utaweza ukaidhibiti kwa urahisi, lakini wamama wengi sana wanapoteza maisha yao kutokana na kufuja damu. In fact, it's a leading cause of death kwa mama ambao wamejifungua.
Kweli, naam.
Na niko na branches hospitali 9 ambazo ziko na damu, lakini ziko wapi? Ziko hapa sasa. Ziko moja iko Syokimau, moja iko Ruiru, moja iko Ruaka, moja iko kwingine. Mama ako Ruai anahitaji damu hivi sasa. Ni hata jana tuliweza tukapata damu ikafika katika hospitali wakati ambapo ako katika theater, lakini wakati wote nilikuwa na wasiwasi mimi kama daktari, kwa maana najua kwamba wakati wote alikuwa paper white, damu inaweza ikaisha. Nilitumia mbinu ambazo ziko hivi sasa, ilichukua kama dakika ya 40 kupata damu kutoka hospitali hizi zote, na ni hospitali zetu ambazo ziko na damu. Ningeweza nikapata drone kwa mfano, damu ifike kwa dakika 10 hapo hivyo sasa, basi kungekuwa na tofauti kubwa sana. Katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, ICU kwa upande tuseme kwa mfano ile specialist hospital yetu, damu ambayo tunahitaji hivi sasa kusaidia mgonjwa huyu iko katika warehouse ya supplier hapa Mombasa Road. Sio mbali, ni karibu, lakini kwa ugonjwa huo ni jambo la dharura sana. Makes a difference between maisha na kutoa uhai. Basi kama tunaweza tukapunguza zile dakika za kupata vifaa, inaweza ikatusaidia sana. Kuna vifaa ambavyo unahitaji kwa katika theater, upate kwamba kuna kitu ambacho kinahitajika ambacho ulikuwa unaenda operation moja ukapata kwamba kuna vitu vingine zaidi, kuna kitu ambacho kinahitajika wakati huo huo, mko tayari mmefungua, mnahitaji kufanya kitu papo hapo, unatuma supply, unatuma boda au unatuma drone. Kwa hivyo hizi cases hapa Nairobi itakuwa unique sana, lakini use case pia ile mahitaji ama tuseme matumizi ya teknolojia kama hii itaenea nje ya Nairobi. Kwa maana Nairobi kwa mfano tayari tuko na infrastructure ambayo inafanya, lakini kuna sehemu Suleiman hapa Kenya ambapo infrastructure hazipo, na ni vizuri kama tunaweza tukafikisha dawa, Kwa mtu ambaye anahitaji kwa muda ambao unaofaa, na sehemu ambazo kwa kawaida hatuwezi tukaenda kwa sababu moja ama nyingine, basi teknolojia kama hii itafikisha afya katika sehemu hizo.
Usalama uko wapi? Na ni kiwango gani ambacho kinaweza bebwa? Damu inakuwa na panti moja labda ambayo ni kama kilo 2. Je, hizi drones zinaweza beba kiwango gani? Kweli imeturahisishia. Je, manake ndege inaweza beba labda hata kilo 50 ama 100 zaidi, tani moja, na ikafikisha kwa wakati huo, gari vile vile.
Hata kilo 100.
Lakini hiki ni kifaa kidogo sana. Je, kinaweza kubeba kiwango gani?
Drone zetu za Zipline zinabeba kiwango ya kilo 3. Kilo 3 ni kama damu pint 3 ama 2. Hiyo ndio tunaweza, lakini huwa inakaa saa zingine ni kama ni kidogo, ama mtu anasema ai kilo 3 tu peke yake, lakini wakati ni wakati wa dharura. Zile vitu ambazo tunasafirisha wakati huo ni ile tu daktari anataka wakati huo.
Kwa wakati huo.
So kama ni damu itakuwa labda damu 2, na pia imaanishi tu tunaweza tuma tu drone moja, tunaweza tuma hata drone 5 mfululizo kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kama wanataka more than 3 kilos tunaweza tuma mfululizo.
Kwa gharama ipi? Ile ile ama kila moja inayotoka inatoka na gharama yake?
Tumefanya mambo ya gharama na hizi kaunti ambazo tutakuwa tukishirikiana nazo, tumefanya mambo ya gharama na tumeona kwamba bado gharama yetu ni chini kuliko ile gharama ambayo hizo zingine zinapata. Na kumbuka, ikifika wakati wa kusave a life, kuokoa maisha, haina gharama, haina ile utakompea gharama kwa gharama, unaokoa maisha kwanza.
Kwa hivyo inapotoka Chemelil huwa inatoka katika behewa lile lenu ambako mmeweka hifadhi zenu, ama huwa inatoka kwa daktari? Na inapokwenda inakwenda wapi? Inakwenda kwa mgonjwa moja kwa moja ama inakwenda kwa daktari?
Huwa inatoka kwetu Chemelil pale mahali tumejenga, tuko na operations zetu hapo, ndio tuna zilaunch zile ndege, hizo drones zinaenda kwa hospitali. So tumechukua coordinates za hospitali zote ambazo kwa zile kaunti ambazo tutakuwa tukihudumia. So zinafika pale kwa hospitali, na hivi leo nikupatia hata vile kwa mahali inaanzia. Kwa hospitali tumechukua wale watu ambao wamepewa ruhusa na hospitali kutupigia simu kusema daktari anataka kitu fulani, anataka kitu fulani. Tumeshachukua zile namba zao, ziko already kwa database yetu. Alafu tumechukua zile coordinates already. Hizo ni kazi ya kwanza tunafanya kabla hata tuanze kupeana huduma. Sasa wakipiga simu, simu inachukuliwa na wale customer care agent wetu, wanasema ni nini wanataka, alafu kuna wale wana pack pale warehouse, wanafunga, wanaweka kwa ile box yetu, alafu wanapatia wale watu wana release ile ndege. Na hiyo process yote ni muda wa dakika 5 maximum. Between kuchukua ile simu na kurelease ile ndege. Upande wetu ni dakika 5. Alafu sasa ina depend ile hospitali iko umbali wapi. Lakini sasa mara mingi unakuta hospitali ambazo tunahudumia ile iko mbali zaidi, tuseme kilomita 100 ina take 35 minutes kwetu kufikisha ile order.
Serikali imekuwa sana ikisukuma mfumo wa PPP, ushirikiano wa sekta ya umma, ya binafsi na pia vile vile wananchi kuja kwa pamoja kusukuma miradi mbalimbali.
Kampuni binafsi.
Hili unaona linaweza kufanyika kutumia mfumo kama huo ili kuhakikisha kwamba kutumia mifumo ya teknolojia kuweza kuimarisha sekta ya afya? Dr. Ngadi.
Bila shaka, na sio tu katika maneno ya teknolojia, lakini katika sekta ya afya kwa ujumla. Najua kuna wakati ambapo unasikia watu wakisema kwamba labda hospitali ya kibinafsi na za umma zitenganishwe. Haiwezekani. Njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea kwa haraka ni kuhakikisha kwamba kuna ile partnership, ushirikiano kati ya kampuni za kibinafsi na serikali kupatiana huduma. Na hii ni mojawapo. Tungengojea serikali izindue mfumo wa kupeleka dawa kwa kutumia drone, tungengojea mpaka mwaka 2040. Lakini hivi sasa tayari kwa sababu ya Zipline kuna huduma kama hii. Pia kuna huduma zingine ambazo zinaendelea. Kwa hakika kuna zile hospitali za serikali ambazo zinafanya miracles. Kwa mfano KU Hospital hivi jana imeleta, hivi majuzi imezindua ile mashine ya CyberKnife ambayo haitapatikana kwa hospitali nyingine yote hapa nchini. Lakini kuna sehemu ambazo hospitali za kibinafsi zinaweza zikafanya, zinaweza zikashikana na serikali tuendeleze huduma za afya. Hivi sasa ukiangalia kote nchini teknolojia imeendelea sana na ni vizuri tusiwache Wakenya nyuma. Kama kuna suluhisho matibabu ambazo zipo Kwa magonjwa ambayo kwa miaka zilizopita zilikuwa ni magonjwa za kutatanisha, ama kuna suluhisho katika nchi nyingine, basi kwa haraka tulete suluhisho hizi tuweze tukapatia watu wetu huduma.
Kwako wewe, naona sasa hivi mko na mkataba, mmeingia ubia na serikali ya kaunti ya Kisumu. Ushirikiano ule unamaanisha nini kwenu kama sekta ya kibinafsi kupata kushirikiana na sekta ya umma ama serikali ya kaunti ya Kisumu?
Ni muhimu kwa sababu ukiangalia mambo ya UHC ni serikali inaendesha na services zetu ni za kuwasaidia ku strengthen hiyo mada wako nayo ya UHC, kumaanisha kila mtu lazima apate huduma za afya na kadhalika, na sasa kwa usambazaji wa hizi bidhaa za dharura. Kwa hivyo hiyo partnership ni important sana kwetu na serikali, kwa sababu hao ndio pia wamepatiwa hiyo kazi ama hiyo mandate na nchi kufanya kila mtu pale mashinani ama kwa zile county wapate huduma ambazo wanataka kupata.
Labda ningechangia swali hilo kwa sababu kwa kawaida kwa hapo kwa miaka zilizopita ulikuwa unapata kwamba ni vigumu sana kwa kampuni ya kibinafsi kuweza kuhusiana na kaunti.
Shirikiano.
Na ni vizuri tupongeze hata serikali kuu.
Hata serikali kuu.
Ni vizuri tupongeze kaunti ya Kisumu kwa kwamba wamesikiza kuna suluhisho kwa haraka wakajadiliana na wakakubaliana. Na ni vizuri zile kaunti zingine pia ziangazie vitu kama hivi, kwa maana sio tu turahisishe kufikisha huduma kwa Wakenya wetu, kwa maana what is our purpose? Purpose ni kuhakikisha kwamba huduma zinafika kwa mwananchi kwa njia inayofaa, huduma ya hali ya juu ambayo haiongezi gharama. Na kama tunaweza tukafanya biashara kwa njia ambayo tuko na ethics na pia kuna utu na pia kuna the good public good katika masuala haya, basi ni vizuri kwamba serikali na kampuni za kibinafsi zishikane, zitembee mwendo huu moja kwa moja ama kwa pamoja.
Uzinduzi huu ama teknolojia hii inaonekana sana imelemea ama kujiongeza katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii inaenda kusaidia wapi, hususan tukiangalia lile soko la kaboni, hususan manake hapa tutakuwa tunapunguza ile kaboni ambayo inatoka kwa sababu nyinyi mnatumia teknolojia ambayo inatumia elektroniki. Umuhimu wake kutumia teknolojia kama hii hususan katika kupambana na climate change. Naam.
Swali nzuri kabisa. Teknolojia yetu ya drone haitumii fuel, haitumii mafuta ile kama zile magari, matrucks, boda boda zitatumia. Sisi tunatumia electric battery. Electric battery, ile carbon emission, sijui tutahitaji kwa Kiswahili, haitoi ile kiasi ambayo zile lori, zile magari zinatumia barabara zinatoa.
Inapungua.
Kwa hivyo ilikuja kwa mambo ya climate change, hapo sisi already tunaisupport na ile teknolojia. Teknolojia inakuja kupunguza ile carbon emission ambazo zinaletwa na kutumizi wa mafuta ya gari.
Na tunaangazia sana swala la mabadiliko ya tabia nchi, yametuathiri pakubwa. Teknolojia kama hizi zinapokuja pia zinahakikisha kwamba joto ambalo lipo katika ulimwengu linapungua kwa sababu viwango vya kaboni vinapungua. Tunapoangalia ile mikakati imewekwa, mikakati kama hii ya kupunguza kaboni inamaanisha nini labda kwa sekta ya afya? Maanake pia kaboni inaathiri pia mambo mengi sana kama magonjwa ya kifua, magonjwa mengineyo yale ambayo watu wanaweza kuyapata.
Suleiman, kaboni tumeenda mbali sana. Hiyo ni next level. Hivi sasa ukiangalia hewa wakati wa jioni, ukiangalia ile hewa Nairobi inakaa ni kama kuna nyevunyevu kidogo, lakini sio nyevunyevu, ni ile pollution. Na kwa hakika hatujazingatia hata kidogo kupunguza pollution katika nchi yetu. Ukiwa katika barabara, gari ambayo iko mbele yako ni lori ambayo ikinguruma moshi hata huoni mbele. Na kwa hakika vitu kama hivi vinaathiri pakubwa sisi kama wananchi, inaathiri afya yetu. Tunajiuliza kila uchao, mbona non-communicable diseases zinaongezeka? Mbona cancer, saratani inaongezeka? Mbona hypertension? Na ni vitu hivi. Kwa hivyo kama tunaweza tukaanza kuzipunguza, kwa mfano kwa kupunguza hata lori moja isiwe katika barabara, tutumie ile stima, basi ina manufaa.
Hizo drone.
Na ni vizuri, hata nimefurahi kwamba unaangazia jambo hili, kwa maana sio kitu ambacho watu wengi wanaangazia, lakini kila wakati ambapo tunazidi kuchafua hewa yetu, basi afya yetu pia inaathirika pakubwa. Na ni vizuri kwamba tuangazie jambo hili, Tuweze tukaweka teknolojia ambazo zinapunguza carbon emissions katika nchi yetu na zinapunguza pollution katika hewa yetu.
Asante sana. Kauli yako ya mwisho huku tukifunga kipindi hiki, unawaambia nini Wakenya?
Tuko karibu, tumekaribia kaunti zenyu. Mtaanza kuona hizi droni kwa kaunti zenyu. Tunaweka kama Zipline, tunaweka bidii kuleta kaunti zote katika kuchukua hii huduma yetu. Na tutaki tu kukua pale Chemelil huko upande wa Western ama na Nyanza, pia tunaangalia zile sehemu ambazo zaidi zinatuhitaji, kule ambapo hata kuna banditry, watu hawapati access sasa wakati huu. So tunataka kukua katika kila kona ya hii nchi na tuna look forward to that moment. Yeah.
Asante sana. Kauli yako labda ya mwisho kuhusiana na suala hili.
Labda tu kwa Zipline, tafadhali mzindue stesheni nyingi kote nchini, mje hata Nairobi. Najua mnadhani kwamba kuna barabara, lakini kuna jam katika hizo barabara zetu. Kuna huduma ambayo itatusaidia sana, lakini mnachofanya tafadhali hakikishe kwamba ile bei inaweza ikatufaa, alafu tuweze tukaendelea pamoja na nchi. Kampuni ile yote ambayo inaweza ikaleta teknolojia katika nchi yetu kuhudumia Wakenya, tafadhali njoni tushikane mkono pamoja tuweze tukafikisha kiwango cha afya mbele hapa nchini.
Asante sana. Ni Dr. Victor Ngani kutoka hospitali ya Ruai Family hapa jijini Nairobi, na vile vile tumekuwa naye Wilfred Njeri ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Zipline Kenya akiweza kuzungumzia umuhimu wa teknolojia na afya katika kuboresha sekta hii ya afya hususan kupitia teknolojia. Tumeona teknolojia ikiweza kuzinduliwa katika masuala mbalimbali katika tiba, lakini sasa hivi teknolojia pia inakuwa katika usambazaji wa dawa kuhakikisha kwamba zinafika kwa haraka, salama na kwa wakati unaofaa. Kufikia hapa namaliza mazungumzo haya.